Kwa jina naitwa Salha Said Kibwana, natokea kampuni ya LS Consultancy. Ni kampuni ya PR ambayo ina deal na ziara za wasanii kutoka nchi tofauti, Tanzania and what not. And kitu tunachofanya ni kwamba tunasaidia kuwafikisha katika media houses tofauti ambapo wanakufanyiwa interview na kadhalika. Leo hii tuna YCEE na leo tutaka kuongea ni Tiny ambayo ni CEO kwenye record label inaitwa Tiny Entertainment, na wamesema wamekuja Tanzania ili kuangalia uwezekano wa wao kufanya kazi na wasanii tofauti kama wanajua nyimbo, I mean, wanajua songs and kazi za Diamond, the likes of Ali Kiba, na pia yeye kuwa na record label anataka kuja Tanzania ku expand Tanzania ili apate wasanii kutoka Tanzania pia kwenye record label yake ili awapeleke international. Na angependa kumintroduce YCEE ambayo ni msanii wake ambapo naye ataongea, atasema kwa nini amefika hapa na pia kwa nini wameamua kusupport Kigamboni KCC. Ingawa Kigamboni wenyewe nao wataongea wao, center yao ina deal na youth, street children na kadhalika, na pia it's a non-profit organization. Asanteni.
Good morning, everyone. My name is YCEE. I'm from Lagos, Nigeria. I'm a rap artist, but I also do dancehall, Afrobeat, R&B, any type of music that I enjoy and sounds good. So basically, we're in Tanzania for a media tour because we're from West Africa, and this is actually my first time in East Africa. I was in Kenya before I came here. And Tanzanian music is in recent years is something that's been a force to be reckoned with in Africa on the continental scale because of the likes of artists like Diamond, Ali Kiba, and other artists that are gaining international recognition. So in my stay here, I'm looking to have media rounds, do interviews with the prominent TV stations, radio stations, and I've heard that I have fans out here and my music is loved out here, so that's majorly the reason why we're here, and to connect with the fans, connect with the people, and also connect with the artists as well. As regards Diamond and Ali Kiba, their music is like really big in Africa, so it would be a very, very big step if I'm able to collaborate with them and any other Tanzanian artists that are actually good. As regards the KCC Foundation, it's I, as a young artist, as a young person, as part of the African youth, I know what youths are able to achieve given the right incentive if you empower them. So being a young artist that's doing well currently, I think as a person, if you are not able to influence your immediate environment or your peers in a positive way, then it's not really making use of your influence as a social figure or a prominent figure. So the donation is basically just to support and show the people of Tanzania and the foundation and the youth that we are very much aware that they need support and they need help, and in any way possible we can, we're definitely going to help out.
Habari, naitwa Mbwana Msangule, ni mkuu wa idara ya maendeleo jamii kutoka Kigamboni Community Center. Kigamboni Community Center tunashughulika na familia zilizokuwa kaya maskini, ambako kimsingi yenyewe kuna watoto ambao wenye mahitaji maalum tunafanya nao kazi. Tuna makao ya watoto ambao kuna watoto 14 wametoka kuishi katika mazingira hatarishi, hivi sasa wako katika nyumba ambayo tunawalea pale. Pia tuna watoto wenye vipaji mbalimbali, sanaa, maigizo, sarakasi, ngoma za asili, modern dance pamoja na kufanya mambo ya tamaduni. Tunashukuru sana YCEE kwa msaada ambao ametupatia leo, atakuja kutupatia leo kuhusiana na kudonate kwa watoto. Ni kwetu sisi inaonyesha kabisa ana asili ya utu, kwa maana ya kwamba maeneo kama hayo sio watu wengi ambao wanapenda kugusa katika jamii, na unapopata fursa kama hii, yeye anajitangaza nasi tunapokea. Tunachomwombea zaidi, kazi ya mikono yake endelee kubarikiwa, nasi alichokitoa kwenye organization kiweze kutumika kama kilivyokusudiwa, kusiwe na ujanja ujanja wowote. Matatizo mengi tuliokuwa nayo ni kutokuwa na ufadhili wa kutosha kuhusiana na kuendesha organization kwenye maeneo, hususan kwenye hao watoto wenye makao. Hatuna pesa maalum kwa ajili ya wao kuwaendeleza kuhusiana na mahitaji yao muhimu kama chakula, malazi na hata vifaa vya shule wakati mwingine. Lakini kupitia mtu mmoja mmoja na mashirika mbalimbali tunawakaribisha pia kwa ajili ya kudonate kwenye organization yetu.
Kwa sababu itakupa fursa pia ya kuwa karibu na Mungu na wewe kudonate kwenye vitu kama hivyo na kuweza kujua mtoto wako leo, wewe kama baba, kama mama, lakini kesho mtoto wako pia anaweza akabadilishwa jina akawa yatima, akawa hana wa kumtetea, hana wa nini. Kwa hiyo anakuwa ni organization ama wa mtu mwingine au kupotea kabisa katika jamii. Kwa hiyo kama kituo tunapata fursa ya kukutana na watoto mbalimbali na kuwalea na kuweza kutimiza ndoto zao kwa kadri tunavyojaliwa na kutokana na michango na msaada wa watu mbalimbali katika jamii.